Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mhe.Omary Khamis Othman ameeleza kusikitishwa na baadhi ya watendaji wa Wizara ya Kilimo Pemba kuhusika na uuzaji wa mashamba ya serikali. Zuena Khatib ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo alitoa wakati alipokuwa akizungumza na watendaji wa Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo huko katika ukumbi wa Jamhuri Wete, na kuwataka wanasheria kuhakikisha kwamba wanasimamia ili haki ziweze kupatikana.
Shamba la serikali, nyie mupo mumelala kama hayawahusu. Kumbe ilikuwa nia ya serikali kuyarejesha Wizara ya Kilimo kwamba huko kuna waadilifu, kuna waaminifu, kuna watu wana uwezo wa kusimamia haya mambo. Lakini leo kumbe kauli ya serikali ile imani ya rais haikuwa hivyo. Sasa hayo mambo jamani yetu tuyafanye kwa nia safi. Shamba la serikali limechukuliwa, wanasheria wasimame. Kwa nini limechukuliwa? Tukizidiwa kwa nguvu za kisheria, hapana, hakuna jinsi.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya Wete Bwana Rashid Hadidi amewataka watendaji wa Wizara ya Kilimo kufika maeneo ya vijijini kwa ajili ya kutoa taaluma kwa wakulima hususan wa mboga mboga.
Mwe karibu na wakulima ili kuhakikisha kwamba tunatoa taaluma kwenye vilimo ambavyo vinakuwa katika maeneo yetu. Tumeona kwamba sasa hivi kuna kilimo cha mboga mboga. Kuna watu wengi sasa hivi hawaagizi tena mboga mboga kutoka Tanga. Ilikuwa mara zote tunaagiza Tanga. Lakini kutokana na ushajihishaji mzuri, utaalamu tunaotoa kwa vijana wetu, tumeona kwamba uzalishaji wa matikiti, uzalishaji wa mboga mboga unafanyika hapa hapa. Kwa hivyo nawaombeni sana tuwe karibu na wakulima ili mambo yetu yaende vizuri.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.